Gerard vipi?
Ya chini.
Safi, umemwona mzee katoka milioni 3 wewe?
Yani umri wake na milioni 3 kama hujai kumiliki hela hujui different.
Umemwonea wivu eh? Eh. Inakuwaje? Daktari?
Avietani ujue mwenzangu mchanganya. Mke msindikiza yule. Musa, kuna wakati shetani anakuwa na nguvu.
Mm. Ndio.
Unaweza ukahisi shetani labda ndio Mungu. Na kuna wakati Mungu anaamua kuonesha uungu wake.
Mm.
Ndio.
Unasema shetani kumbe mpuzi.
Mm.
Kuna kisa bwana. Kisa kimoja. Kuna kijana mmoja, yeye muuni sana. Unaelewa mtu akisemekana muuni.
Mm.
Sasa katika hangaika hangaika zake siku hiyo bwana kamdunga mimba binti mmoja alikuwa yuko form 3.
Mm.
Sijui panaeleweka hapa.
Ndio.
Jamaa yule nyumbani kwa wachawi sana. Unaelewa mtu alikuwa uchawi.
Mm.
Sasa familia ya yule binti wakaona wafungue mashtaka kwenye mahakama. Binti yao mjamzito. Mahakamani pale jamaa ameitwa, anasomewa shtaka lake kwamba bwana wewe umempa binti wa watu ujauzito. Yule kasema mimi, mbona mimi sina jinsia za kiume? We mwanaume una jinsia za kiume kivipi? Akasema hakimu, kwa kuwa tuko mahakamani mimi siwezi kusema nyinyi mkaniamini. Kama kuna watu kidogo wakaniangalia kama mimi ninazo jinsia hizo mpaka niweze kumpachika binti ujauzito. Binti mjauzito anakazania ndio alionipa. Basi wakatenguliwa watu waende wakamcheki kwenda kumwangalia jamaa yule mwanaume yule, jinsia za kiume hazipo, zimebaki jinsia za kike.
Eh?
Mahakama nzima wai. Vipi basi? Nani jamaa ameshinda kesi, mwanamke kaonekana anaiongopea jamhuri.
Mm.
Sasa yule bwana alipochukua dawa kule, inabidi arudi aende kumpongeza.
Mm.
Anafika kwa mbali, aona kuna turubai.
Hey.
Turubai lile kuna shughuli ya harusi au nini? Kila anavyozidi kwenda kilio tu, tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Penda zaidi. Kuna nini? Ndio anakutana na mwanae. Bwana vipi? Mwenzio jana usiku kaondoka kafa. Kafa.
Mama.
Anachungulia kwenye box yake. Jamaa alikuwa anaitwa Zuberi. Wakaona bora.